Ndugu zangu, wadogo zangu, wanafunzi na waandishi wa habari, Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Awali ya yote nipende kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutujalia tumeweza kufika mahali hapa salama. Ndugu zangu wananchi, tulikuwa tuna wajibu wa kuweza kukagua mabweni yaliyokarabatiwa pamoja na madarasa manne yaliyojengwa kwa fedha za serikali pamoja na kuweza kukagua vifaa vya maabara vilivyoletwa na serikali. Kazi hiyo imefanyika vizuri. Niweze kusema kwa kweli, mwalimu mkuu pamoja na bodi yako, mimi nikupongeze kwa kazi nzuri mlioifanya.
Amaboko na karuru, amaboko na karuru. Koma manji, koma manji na karuru. Makofi na vigelegele, asante.
Kwa kweli mwalimu mkuu, mama yangu, unafaa kuwa mwalimu mkuu kweli.
Wapi makofi?
Ndugu zangu wananchi, pamoja na hayo, tuna wajibu pia wa kuweza kufikisha salamu za ujumbe wa mbio wa Mwenge wa Uhuru. Kama tunavyofahamu, mbio za Mwenge wa Uhuru kila mwaka hukimbizwa, lakini taifa hukusudia wananchi wapate ujumbe wa utafakari, wafanye kazi ili iweze kuwaletea maendeleo. Ujumbe wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2018 unatukumbusha kuweza kuwekeza katika elimu chini ya kauli mbiu isemayo elimu ni ufunguo wa maisha, wekeza sasa kwa maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu wananchi, pamoja na ujumbe huu, serikali imeweza kuchukua hatua ya uwekezaji katika sekta ya elimu, lakini nasi wananchi natuomba tuweze kutimiza wajibu huu. Serikali imeweza kuwekeza kwa njia ya ujenzi wa miundombinu kama tulivyoona. Kwanza nipongeze serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuweza kuboresha sekta ya elimu. Wameleta fedha kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Tumeona madarasa manne, lakini pia wameweza kukarabati mabweni na serikali imejenga mabweni sehemu mbalimbali ili wanafunzi wapate fursa ya kulala na kupata muda mzuri wa kujisomea. Lakini pamoja na hilo, serikali pia imejenga ofisi za walimu, imejenga nyumba za walimu. Serikali imeweza kujenga maabara na kuweka vifaa vya maabara ndani ya maabara hizo, lakini pia imeweza kujenga vyoo kwa ajili ya huduma ya wanafunzi. Lakini pamoja na uwekezaji huu, serikali pia imeweza kuwekeza hasa katika uandikishaji wa wanafunzi kuanzia awali darasa la kwanza na wale waliofaulu kutoka darasa la saba kujiunga na kidato cha kwanza. Uandikishaji huu serikali imekusudia vijana hawa wote waweze kupata elimu iliyo bora, waweze kutekeleza na kutimiza ndoto zao. Lakini pia taifa linapata faida kwa kuwa na watu walioelimika, faida ya kiuchumi pamoja na kijamii. Ndugu zangu wananchi, sambamba na hilo, serikali pia imewekeza kwa upande wa rasilimali watu hasa katika sekta ya elimu. Nikiingia katika kipengele hiki, serikali imeajiri walimu wengi wa kutosha kwa upande wa masomo ya sanaa, lakini kwa upande wa masomo ya sayansi serikali bado inatambua kuna uhitaji wa walimu kwa ajili ya kuweza kutosheleza mahitaji. Hivyo serikali itaendelea kuajiri walimu wa masomo ya sayansi ili waweze kukidhi mahitaji yanayohitajika kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu. Ndugu zangu, uwekezaji mwingine serikali imeweza kuwekeza kwa upande wa masomo ya sayansi na hisabati. Lakini uwekezaji huu serikali imeweza kutekeleza kuleta vifaa katika maabara katika shule za sekondari 1625 ambazo sekondari hizi hazikuweza kuwa na vifaa vya maabara hapo awali. Kwa sasa serikali imeweza kufanya hivi. Lakini pamoja na vifaa hivyo, ndugu zangu, vifaa tulivyotoka kuvikagua kule na kuviangalia ndio vifaa ambavyo serikali imeleta. Hii sio siasa, huu ndio uhalisia. Mwenge wa Uhuru oye!
Oye!
Serikali safi!
Safi!
Leo vifaa hivi tulivyoweza kukagua katika maabara ya fizikia tumeona vifaa vipo, kemia pamoja na biolojia. Serikali imeleta vifaa hivi kuwasaidia vijana wanaosoma masomo haya ya sayansi waweze kuyasoma kwa njia ya vitendo. Kwa hiyo tunachokuwa tunakiongea ni kwamba serikali tayari imeshakitekeleza. Lakini pamoja na uletaji wa vifaa hivyo, serikali pia inaleta ruzuku fedha kwa kila kwa ajili ya kuweza kuendelea kununua vifaa mbalimbali vinavyowasaidia wanafunzi katika taaluma zao. Lakini na serikali inahamasisha wananchi waweze kuwashauri watoto wao waweze kupenda masomo ya sayansi. Lakini pamoja na hivyo, serikali pia inahamasisha na kuweza kuagiza wakurugenzi wote waweze kujenga maabara hizi tatu kwa kila shule. Lakini mimi nipende kuwapongeza uongozi wa shule hii, wao deni saizi hawana, maabara tatu wanazo. Tumeziona maabara nzuri na za kisasa. Sekondari safi!
Safi!
Ndugu zangu wananchi, baada ya kusema hayo, serikali pia imewekeza katika dhana ya mpango wa elimu bila malipo.
Elimu hii bila malipo, ndugu zangu, serikali iliona hasa ya awamu ya tano kwamba kwa sasa taifa hili linahitaji kila mmoja apate elimu msingi. Sasa namna gani ya watu kupata elimu msingi? Serikali ikaamua kufuta ada na michango mbalimbali ambayo ilikuwa ni kero kwa wazazi na walezi walioshindwa kugharamia ada hizi na michango kusababisha watoto wao wasiweze kumaliza masomo yao. Na vijana wengi walikuwa wanakatisha ndoto zao kwa sababu wazazi wao hawakuwa na uwezo. Na asilimia kubwa ya vijana wa namna hii walikuwa na uwezo mkubwa darasani na walikuwa wanajiweza katika hali ya kimasomo, ila shida ilikuwa ni uchumi wa wazazi wao, wakasababisha hawajatimiza ndoto zao. Baada ya serikali inayoongozwa na rais wetu mpendwa awamu ya tano ililiona hili ni tatizo, ikaona kwa sasa inatakiwa itoe elimu bure. Ndugu zangu wananchi, kugharamia elimu bure kwa Tanzania nzima sio kazi ndogo, yanahitaji maamuzi magumu, utafakari kwamba sasa unaposema elimu bure, fedha ya ruzuku unazipata wapi? Kwa hiyo lazima uanze kuumiza kichwa, ujue unazitafuta wapi hizo fedha ili wanafunzi wasome. Lakini Mheshimiwa Rais wetu ameweza na ataendelea kuweza. Rais Magufuli oye!
Oye!
Kwa sasa elimu bure Tanzania inatolewa katika elimu msingi kuanzia chekechea, darasa la kwanza hadi la saba, kidato cha kwanza hadi cha nne. Wanafunzi kwa sasa wanasoma bure. Lakini pamoja na elimu bure hii, mzazi una wajibu wa kuweza kutekeleza. Wajibu wako wa kwanza mzazi ni kuhakikisha unanunua sare za shule za watoto wetu. Mnunulie mtoto wako shati, mnunulie mtoto wako kaptula, mnunulie mtoto wako sketi, mnunulie mtoto wako suruali. Inategemea anasoma. Kama ni sekondari, basi kijana anatakiwa na suruali nzuri, shati nzuri, kiatu kizuri pamoja na soksi. Lakini kama ni wa shule ya msingi, pia kulingana na sare za shule zilizoko katika halmashauri ya wilaya Rungwe. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa wanafunzi wengi walio wa sekondari, sare za shule wengi wanatimiza. Lakini unakuta kuna baadhi ambao wanapenda kuvaa viatu. Unakuta mtoto anavaa viatu kama sendo. Wengine wanavaa hivi makusudi, sio kwamba hawana viatu. Mi niombe kwa wanafunzi wa sekondari ambao hawavai sare za shule, kwa kweli walimu jitahidini, kwa sababu vijana hawa ndio wakubwa wanajielewa. Mimi naona wengi wanavaa sendo, lakini unakuta mtoto huyu ana viatu anaweka kwenye begi, anaanza kuvaa sendo zake. Wengine wanafanya makusudi. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wavae sare za shule. Lakini sare za shule hii kwa upande wa wanafunzi wa shule ya msingi, kwa kweli wazazi tumewatelekeza watoto wetu. Mzazi shindwa kutimiza wajibu kwa ajili ya kumnunulia mtoto wake sare za shule, lakini mzazi huyu utajikuta uwezo anao, fedha anazo, lakini matumizi yake anayoyafanya ni makubwa zaidi hata ya ununuzi wa sare hizi. Ndugu mkurugenzi, nikuombe uwakumbushe walimu wote wakuu katika halmashauri yako wawaandikie wazazi barua waweze kuelekeza sare za shule katika halmashauri hii ni zipi, ili kila mzazi atimize wajibu wake. Ndugu zangu wazazi, tusiwatelekeze watoto wetu kiasi hiki, tuwape watoto fursa ya kuweza kuwahudumia. Hii dhana ya elimu bure, tushirikiane na serikali ili tuweze kuboresha mazingira ya elimu. Serikali imeshatoa ada na michango, mtoto anatakiwa aende, baba, mama na mlezi, timiza wajibu wa kununua sare hizi za shule. Lakini sambamba na hilo, tuweze kuwahudumia watoto wetu kwa kuwanunulia daftari pamoja na kalamu na vifaa vya kubebea daftari hizi, ili mazingira ya shule kwao yaweze kuwa mazuri na tuwapatie mahitaji yote ya msingi ambayo yanaweza kuwasaidia katika taaluma yao, lakini pamoja na kuweza kuwahudumia chakula wakati wa shule. Ndugu zangu wazazi, tukubali kama wewe mzazi unaenda kazini asubuhi, ikifika saa 2 saa 3 unaenda kunywa chai, hebu fikiria huyu mwanao ambao haujampa chochote shuleni, hapati chochote, anakaa kuanzia asubuhi ya saa 12 mpaka saa 9 za mchana hajala chochote. Unawezekana ukatafakari kwamba huyu ni jinsi gani ambavyo anaumia na njaa, anashindwa hata ile hali ya kukaa na kufikiria na kumsikiliza mwalimu. Tuwaboreshee watoto wetu mazingira mazuri kwa ajili ya kupata huduma hii ya chakula. Mheshimiwa Rais alivyotangaza kwamba sasa elimu ni bure, kulikuwa na wazazi walikuwa washachanga vyakula, wengine walienda wakagawana. Hii sio desturi. Ndugu zangu wananchi, serikali haijakataza ninyi kuweza kuchanga michango wala kuchanga vyakula kwa ajili ya kuwahudumia watoto. Serikali inahamasisha wananchi tutimize wajibu huu, wazazi na walezi tufanye hivi tuweze kuwahudumia vijana wetu. Mtoto anapopata chakula na ile hali ya yeye kuweza kufikiria na kuweza kupata muda mzuri wa kujisomea inawezekana. Lakini serikali imefanya utafiti na kuona mkoa wa Kilimanjaro na mkoa wa Njombe ndio unaofanya hivi. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi, tuweze kujihadhari, kuweze kuchukua hatua ili tuweze kuona na sisi tuweze kuwahudumia watoto wetu, nasi tuweze kuwepo katika takwimu hizo. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, wajibu wa mwanajamii.
Wajibu wa mwanajamii katika utekelezaji wa dhana ya elimu bila malipo. Mwanajamii unawajibika kuweza kuchanga iwe kwa hali au kwa mali ili tuweze kufanikisha ujenzi wa miundombinu. Lakini uchangaji, inawezekana mkoa mnajenga shule mkakubaliana wananchi wote tuweze kuchimba msingi na kuweza kufyatua tofali na kuweza kuleta, lakini kuna watu tutachanga fedha kwa ajili ya ujenzi. Haya mambo yanaruhusiwa, lakini tu taratibu serikali imeelekeza kwa kutumia waraka namba 6 elimu mwaka 2015 sambamba na waraka wa elimu namba 3 wa mwaka 2016 uliofuta ada pamoja na michango mbalimbali, imeelekeza kwa sasa wenye wajibu wa kuweza kuchangisha michango hii ni kamati ya maendeleo ya kata au ya kijiji kwa kushirikiana na mkurugenzi, kwa sababu mkurugenzi ndio mtendaji mkuu katika halmashauri yake. Lakini sio kwamba kwa sasa mwalimu mkuu achangishe michango, hapana. Ndugu zangu, walimu wote, wajibu wenu ni kusimamia taaluma ya watoto wetu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kuna vitu ambavyo pia bado vinarudisha maendeleo ya taaluma, swala la utoro. Kwa upande wa swala la utoro, ndugu zangu, katika mkoa wetu wa Mbeya na wilaya zake zote, serikali ilifanya takwimu, lakini na kugundua kuna mikoa minne katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa wanafunzi wa sekondari yenye utoro sugu, lakini Mbeya na wilaya zake na halmashauri zake hamna utoro huu sugu. Hongereni.